E bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV? It's another beautiful time tena. Leo Mnyamwezi Twitch nimetoa maeneo ya Mikocheni bwana kuja kupiga story na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la CECY, ambaye ni mke wa pili wa photographer mkubwa sana, ambaye photographer huyo sasa hivi ndo anasema yeye ndo photographer tajiri kuliko maphotographer wote. By the way, namwongelea mke wa Lukamba ambaye ni official videographer na photographer wa Diamond Platnumz. Sasa tunajua amefungua sehemu yake ya makeup studio maeneo ya Mikocheni. Leo nikaona bora nije kupiga naye story moja mbili tatu, lakini nilipofika nikashangaa, hii ndio ile Alteza ya brother Lukamba yupo ndani au vipi? Naomba ufuatane na mimi mwanangu, tuende tukapiga story moja mbili tatu na kujua all about life yake pamoja na maisha yake. Tunajua yupo kwenye ndoa right now na mke wa pili, eh? Karibu sana. Hodi. Okay. Brother, inakuwaje mzee? Kama kawa. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Poa poa.
Sasa wewe hapa unahusika kwenye upande gani kwenye makeup studio ya CECY?
Na okay, mimi nipo kwa ajili ya kureceive wananiamini wateja then waende mahali husika.
Waende malusi.
Yeah.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Josephat.
Josephat.
Yeah.
Shout out sana mwanangu, naona umepoa. Boss ndio yupo huko eh? Okay, sawa. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo tumekuja kumtembelea CECY kwenye sehemu yake, hii ndio official bwana. Ukimtaka CECY sijui wapi na wapi, njoo ofisini kwake maeneo ya Mikocheni ambapo amefungua sehemu ya makeup studio. Sasa inabidi tujue vitu vingi. Wow. Wow. Yeah. Bwana, hebu waoneshe watu kitu ambacho kimefanyika kwa CECY right now. CECY, mambo fresh mzima, lakini
Poa, mambo. Mi mzima, sijui.
mambo yanasemaje by the way?
Hivyo hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana.
Okay, mimi naweza nikasema kwanza hongera sana kwa hii step ambayo umeipiga, japokuwa kwenye uzinduzi baada ya pale maneno mengi sana, milioni 19 na vitu kama hivyo by the way, lakini hongera sana mami. Kitu ambacho cha inspiration kutokana na hii business ambayo unaifanya sasa hivi ni ulikopo nayo, lakini kutokana na your figure, mwili wako, mimi nilikuwa nategemea siku moja utakuja kupishana kwenye mastage ya fashion huko modeling, lakini nimeshangaa umekuwa unafanya hii makeup studio. Tupe kidogo experience ilikuwaje mpaka kuanza kuamua kufanya biashara labda?
Aha, unajua mi nilikuwa nafanya modeling. So nilikuwa nafanya modeling. Lakini sema unajua the industry bado haijawa nzuri in Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuna decide kujihusisha na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vitatufanya tuendelee kupambana na maisha. Kwa hiyo before nilifanya Omis ambao ni urembo. Nilienda Sri Lanka kuwakilisha Tanzania as a Miss Teen Heritage International. Nikashinda namba 2. Kwa hiyo mimi urembo nilikuwa napenda kufungua makeup studio kuanzia toka muda mrefu. Sema sikupata support. Yeah, and mambo ya modeling bado nafanya na agents Dubai and South Africa. Inshallah Mungu akijalia naweza nikaenda kusomea zaidi mambo ya modeling in London.
Okay, baada ya kumfikishia taarifa hizi Lukamba kwamba nataka nifanye hii biashara hii, kitu gani labda alikuletea kama kikwazo hivi ukamwaminisha huenda, au kuna moment gani ambayo ilitokea kidogo kama ilikuwa inataka kukwamisha hivi, lakini ukapambana nayo mpaka umemade it hichi kitu? Unaweza ukatibia labda hiyo siri?
Na mimi nilipomfikishia, of course alifurahi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hategemei kama naweza nikamwambia nataka kufanya biashara. Alikuwa ashakaiti mambo yangu mimi ya kufanya nje ya nchi, nje ya nchi ya modeling. Kwa hiyo nilipomfikishia yeye mwenyewe alikuwa surprise, na ndio maana akanisupport faster sana. Akaniambia, "Hey, let's do it."
Sasa ile ya kukubali yeye faster faster na kukusupport, ulimfikishia wazo kwamba nahitaji unisaidie kiasi cha kadhaa fulani hivi nipate kufungua, au baby nina idea hii kwa hiyo tunafanyaje? Yaani ilikuwaje? Kwa ajili ya kufanya kupata msaada, au ulimfikishia tu kama taarifa yako itimize hata wewe mwenyewe ungefanya bila hata ile milioni 19?
Na nilimfikishia kwa sababu anisupport kwa kunigaia some amount. Kwa hiyo nilipomfikishia akaniambia niandikie budget ya saluni yako na hisia ambayo unahisi unaweza ukaipata in a week or in a month. Kwa hiyo mimi nikaandika my budget and then nikampelekea. Si unajua boss.
Ilichukua muda gani baada ya kupeleka proposal zako pa kupata ule mtonyo, na ulipata milioni 19 cash au ilikuwa ni fungu fungu labda?
Of course alinipa fungu fungu. Hakunipa. Kwanza sometimes nilikuwa nakwambia naweza nikampelekea budget labda milioni 5, labda milioni 3. Akanipa milioni 3. Nikaanza kuizungusha ikapea milioni labda 2 au some amount. Akaniambia, "Oh, suluhisha naandika budget hivi na hivi. Naomba sasa niandike kila, hata kama nikikupa 100, andika, andika, andika. Ukianza biashara utakuwa uzirudishe." Yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka kujua labda ukaribu wako sasa hivi na mke mwenzio ambaye wewe sasa hivi ni mke wa pili. Okay, tulitegemea labda kuona kwenye uzinduzi wa hii ofisi yako angekuja, kwa sababu tunajua kwamba Watu wanaposhakuwa tena mke wa kwanza na wa pili lazima kuna ule ukaribu, ushikaji, kukubaliana yani. Hivyo kwa nini labda hataki kutokea mwaliko kwa mke mwenzio?
Mimi nilimpa mwaliko. Ila sasa sijajua kwa nini hakufika, labda alikuwa busy na mambo yake mengine, lakini nilimpa mwaliko kama mke mwenzangu.
Akufika, labda alikuwa busy. Hakuna taarifa zozote alizotoa au kumpigia simu baada ya party kuisha, mbona sijakuona na vitu kama hivyo, au iliendeleaje moment hapo? Au mikausho mikausho?
Hey, jamani. Hamna, nilimtumia message hajajibu. Niambia kwa nini hukufika na nilikupa mwaliko. Nahisi aliongea na Luke, nahisi, but I'm not sure.
Luka wewe hajakupa details zozote na wala kumuonesha kwamba kwa nini hajaja mke mwenzangu?
Unajua baada ya pale nilikuwa na mambo mengi sana, nilichoka, yani sikuwa hata na muda wa kuanza kumuuliza eti kwa nini hivi na hivi, yani nilichoka. Kwa labda nitamuuliza.
Support yake kwako wewe sasa hivi kutokana na biashara yako hii, huenda labda katika kumfikishia nafanya hivi na hivi, nitakuja kupaka makeup bwana au hivi na hivi, yeye anatoa support gani kwako?
Jamani. Hamna.
Au rafiki ndo hamna kabisa, yani kwamba mzungu wa nne mzungu wa nne?
Jamani. Support yake ikihitajika nitamuomba, kama haitohitajika I don't need. Yeah.
The way alivyokuwa hajatokea, kuna picha gani ambayo ulipata labda amekukasirikia au kwa sababu ni mke mwenzake ndo maana amekataa kuja au amechukulia tu kawaida au ni nini?
Mimi jamani sita sikumwaza. Yaani sikuwaza kwa nini kaja, kwa nini hajaja, kwa sababu pia kuna watu wengine ambao niliwaalika hawakuweza kufika na sikuwauliza. Wengine waliniambia tu hatukuweza kufika kwa sababu ya hiki na hiki. Kwa hiyo kwa yeye sikumuuliza na wala akijisikia kuniambia ataniambia.
Sawa, mimi naomba uweke sawa hili labda. Watu wanasemaga unapokuwa umeoa mke wawili au zaidi ya wawili, it means kwamba majukumu ambayo unafanya kwa mke wa kwanza na wa pili pia yawe the same, au sio? Kwa Lukamba yeye ana participate vipi katika majukumu yake na kuhudumia wake zake wawili? Kwako wewe kwanza, tuanze mke wa pili. Unaona vitu vinaenda the same au kuna upande mmoja amebase?
Unajua kwenye mapenzi kuna wivu, eh? Kuna wivu especially mkiwa mpo na mtu mmoja. So kwa mimi naona it's fine, japokuwa sometimes hata mimi naona naonewa, but I don't mind kwa sababu muda mwingine anakaa chini ananielewesha kwa sababu ya hiki na hiki, lakini kila kitu kipo sawa.
Vitu gani ambavyo unaonaga labda hapa mimi ndo naonewa kweli kweli, Lukamba anifanyia hivi?
Vitu gani? Hebu iache bwana.
Mbona kama unatuficha hivi? Lakini maneno ya wajumbe na walimwengu pia wanasema kwamba huyo mke wa pili huyo achi namba, yani anakaba paka penati. Lakini nimeshangaa pia baada ya kufika ofisini kwako nje nimelikuta gari la Lukamba bwana. Yaani jinsi gani ulivyomteka. Hii iko vipi?
Na gari yangu mimi inasumbua. Ina kama wiki hivi inasumbua. Kwa hiyo yeye amesafiri leo asubuhi, ameenda wapi huko sijui. Yeah, kwa hiyo gari aliacha nyumbani. So nikaona sio mbaya nikichukua gari ya mume wangu.
Kweli?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka kujua pia kuhusiana na plan zako sasa. Tumeshaweza kuona umefungua makeup studio. What is next? Kitu gani ambacho kinakuja tena zaidi ambacho tunaweza tukategemea kwamba nikimpata CECY naweza nikafanikisha jambo lako out of this makeup studio?
Kitu kingine ambacho kinakuja ni mambo ya furnitures. Soon, Mungu akijalia. Mume wangu pia akinisaidia ma millions mengine. Yeah.
Unajivunia vipi baada ya Lukamba kusema mnashangaa hiyo comment caption yake ambayo aliandika mnashangaa mamilioni 19 mimi ndo photographer tajiri? Ni kweli hii kauli wewe ulionaje?
Of course nilijisikia it's fine kwa sababu he's proud of himself, anafanya kazi, anapata pesa, ndio maana inaweza ikaonekana kama hivi kwenye masuala ya makeup studio. Itaonekana zaidi zaidi kwa sababu mimi ni kichwa. Yeah, nampa ushauri like ukipata hivi tufanye hivi. Unajua kwenye familia lazima muwe mna future, muwe mnafanya vitu kwa ajili ya watoto wenu baadaye, ya familia ya baadaye, umeona? Kwa hiyo especially muda huu ambao bado yeye yuko sehemu nzuri ya kazi, anafanya vizuri, anapambana. Pesa ambayo anaipata hata kitu ikae kwenye account, inatakiwa iendelee kujizalisha yenyewe kama yenyewe ukimtoa yeye Lukamba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho najaribu kumsisitiza sana kukifanya. Ndio
Unahisi labda kwa kipindi cha nyuma kabla kuwa na wewe hivyo vitu alikuwa havifanyi labda?
sijui yeye kama
Kwa mfano labda unaweza ukasema kwamba ndio wewe labda usikute ndo umeanza kumwekea hivyo hiyo misingi umemletea wewe baada ya kukuoa, au ilikuwepo tangia before umemkuta na hiyo desturi?
yeye sijui kwa upande wa yeye na familia ile nyingine kubwa, Lakini na siwezi kujudge kwa sababu siwezi kukaa naye nikaanza kumuuliza future zake between yeye na ile kule familia. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho what is on my plate. So I don't know, labda ipo na itakuja au itaendelea kuwepo, sijui. Ila mimi ninachojua ni hivi tu, naongea kile ambacho kinanihusu mimi, naongea kile ambacho kinatuhusu mimi na yeye. So hayo mengine mimi sielewi.
Unaweza ukatuambia ni tabia gani ambazo Lukamba ulivyokuwa ndo umedate naye kwa mara kwanza umekutana ndo hivyo mpo kwenye mahusiano alikuwa nazo lakini wewe ulikuwa uzipendi, baada ya kukaa naye kwa muda mpaka ndoa na vitu kama hivyo, sasa hivi ameziacha. Ni tabia gani
Tabia za kuzoeana zoeana na watu
kama
kama wanawake wengi.
alikuwa nazo sana bwana Lukamba?
Alikuwa unajua Lukamba ni mtu wa matani matani sana. Kwa hiyo mimi nilivyoona, you know what, mimi sitaki hivyo. Akaziacha kweli. Na tabia za baadhi ya mavazi, nilimwambia mimi I don't like wewe uvae hivi, napenda uvae hivi.
Sasa huenda yalikuwa ni mapenzi ya mke wa kwanza.
Sijui, siwezi kujua. Anajua yeye, labda ungemuuliza yeye eti kwani ulikuwa unafanya vile kwa mapenzi ya nani?
Lakini sasa hivi wanasema kwamba mke wa pili amechangamka sana, anakuja na vitu vingi vingi mitandaoni, kwani yuko active tofauti na yule wa mara ya kwanza. Na wanasema pia anampendelea sana mke wa pili Lukamba, ni kila sehemu ambapo Lukamba yupo lazima utamuona mke wake, hata Wasafi Village pale alikopo hai na vitu kama hivyo, it's all about party. Wewe ulikuwepo, lakini mke wa kwanza kuonekana. Kwa nini imekuwa hivi? Lukamba yupo karibu sana mke wa pili.
Kwa mimi sijajua kwa nini ipo hivyo, ila kwa mimi especially akiwa anaenda sehemu za ku have fun, lazima niwepo kwa sababu I know my man. Anaweza akalewa akaboa watu au anaweza aka misbehave. Sisemi kama ndo tabia yake, ila it happened. Mtu labda akiwa amekunywa something, unajua eh? Na simaanishi kama ni mnywaji, hapana. Napenda kumtake care. Napenda kila sehemu anayokuwepo niwepo, ni make sure yuko salama, anaongea vitu points, anaongea na watu vizuri. Unajua mimi na wivu sana. Sana sana sana.
Unahisi wewe una wivu kuliko mke wa kwanza?
Nice, yeah. Nice.
Kweli?
Na ndio maana kila sehemu Luke akiwepo, kama mimi na uwezo wa kuwepo, natakiwa niwepo. Au mwenyewe na decide kwa, you know what baby, I wanna come there. Afu yeye ndo ana decide kwa uje au usije. Lakini most of the time akinikataa na why, kwa nini nisije? Labda akiwepo kazini. Yeah.
Lakini wewe na mke wa kwanza mna ushikaji fresh nini? Watoto wa Lukamba ambao wamezaa nao unawasalimia, una play kuonesha kama mama na vitu kama hivyo.
Yeah, at the end of the day mimi si nitabaki kuwa mamao. Kuna kesho na kesho kutwa. Alafu hao ni watoto wa mume wangu. Hata kama wazazi wao hawatotaka, lakini ndio itakuwa hivi.
Kuna upendo wote ambao unaonesha huenda labda zawadi kutoka kwa mama yetu mwingine, unawapelekeaga zawadi, unawachukuaga maybe likizo za shule, au kuna upendo gani ambao unawapata respect kama wewe kama mama?
Inapohitajika huwaga na participate.
Ishawahi kutokea labda?
Yeah, it might happen. There's a day Luke alikuja na mtoto home. Mke mwenzangu alikuwa amesafiri, kwa hiyo nika participate kama mzazi. Yeah.
Na mtoto ilikuwaje labda experience ambayo ulipata?
Sana, yani kwanza ananiitaga auntie, akiniona tu ana tabia anachukua simu yangu anaingia anaangalia cartoons. And there's a day Luke alikuwa amewatoa dinner yeye mtoto pamoja na dada wake wa nyumbani, wa nyumba kubwa. Kwa hiyo wakawa afu walivyokuwa wako dinner akapigiwa simu, natoka uende sehemu fulani ukamshoot mtu fulani haraka sana. Mimi nilikuwa home. Kwa hiyo ikabidi akaniambia mimi sasa siwezi kuwarudisha hawa nyumbani. Alikuwa maeneo ya Mikocheni. Mimi nilikuwa Bahari Beach. Akaniambia siwezi kuwarudisha hawa nyumbani. So wewe uje hapa, mimi niende ofisini, wewe warudishe nyumbani. Kwa hiyo nikatoka Bahari Beach na pikipiki, imagine. Ilikuwa around saa 2. Yes, nikawawahi pale, kikaniona. Hey auntie, so it's like that. I was
Wow. Kwa hiyo una enjoy sana.
sana.
Wewe kupata mtoto ni lini labda? Huenda sasa hivi kuna kijacho ambaye anakuja.
Mi kupata mtoto nitapata soon, lakini still bado nampa Imran, I mean mtoto wake yule mwingine apate mapenzi bado. Unajua bado mdogo eh. Kwa mimi naamini nikisema nitafute mtoto sasa hivi nitamnyima haki yake. Lazima kwanza enjoy na baba yake akiwa kwenye umri mdogo. Labda akifikisha miaka 6, 5 hivi na mimi naweza nikatafuta mwingine.
Ilitokea Lukamba alikuwa labda kukuambia baby nataka mtoto sasa hivi, tumeshaingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo.
Ya, amewahi kuniambia, kawahi kuniambia anatamani, lakini yeye mwenyewe pia Lamin tulichokuwa tumediscuss lazima kwanza tumpe muda Imran. Bado mdogo, lazima kwanza apate mapenzi kwa baba.
Itafika time tutatafuta.
Kwa hiyo kama akishafikisha miaka 16 hivi basi itabidi atokee mdogo wake Imran hapa kutu.
Mbali sana.
Miaka 6.
Sita ya sita kuelekea juu. Kwa sababu sita tayari katakuwa kanasoma, kanaanza kujua jua vitu, unajua zile kana uelewa mzuri. Kwa hiyo sio mbaya pia na mimi nikiwa na tumbo nasumbuliwa, kanakuja na katuma, kaniletee vocha, kaniletee uji jikoni. Yes.
Hivi Cecy, ingetokea huenda labda wewe ndio ungekuwa mke wa kwanza wa Lukamba, na kama unavyosema wewe mwenyewe una wivu sana kwa mume wako. Sasa mke wa pili ndio yule wa kwanza, ungemruhusu kweli Lukamba kaongeze jiko mke wa pili kama ilivyotokea kwako?
Unajua sijui, lakini kwa mimi nisingeruhusu. Anyway, ningeruhusu kwa sababu dini yake inaruhusu.
Mbona kama inakuja inakataa, ningeruhusu nisingeruhusu? Ukweli ukweli wa kutoka moyoni, ukweli ukweli.
Yani inategemea gani? Okay, ukweli.
Wewe ndio mke wa kwanza, mke wa pili ndo katokea kama wewe the way ulivyotokea hivi. Sasa baba nataka kuongeza
Okay, kwa mimi kama tungekuwa tu, kwa mimi ambavyo inategemea na mimi na mume wangu tumediscuss nini before, na inategemea tuko position gani. Ndio maana mimi najipanga ikiwa bado hata yeye hajafikiria kutafuta mke wa tatu. Najipanga ku make sure tunatafuta hiki, tunafanya, hata akija kutafuta mimi tayari nakuwa nimeshatengeneza msingi wa familia. Hata yeye mwenyewe kwanza hawezi, wawili wanamtosha.
wawili,
Tunamtosha.
likiletwa proposal hapa kuongeza watatu, unajua Waislamu wanne bwana.
Hawezi. Yani look, I know him. Hawezi. Yani hapa ndo kasha lock.
Usiniambie.
Kabisa.
Shamweka kiganjani huyo.
Yes.
Afurukuti. Kweli kweli sasa.
Kweli, si mtaona, tunaishi.
Sasa kama wa kwanza aliruhusu na vitu kama hivyo, hata kama huenda kuruhusu lakini kashachukulia poa, kwa nini wewe yani usikubalie hiyo hali na wala useme haiwezi kutokea tena?
Kwa mimi sitakubalia kwa sababu mimi nimejitosheleza na mke mwenzangu kajitosheleza. Kila anachokosa huku anakipata kule. Anachokosa kule anakipata huku. Kwa hiyo hawezi na kutafuta mtu mwingine. Na hatuwezi kukubali. I think hata yeye mke mwenzangu hawezi kukubali.
Hivi haya maneno ambayo alikuwa anaweza kuyasema Juma Lokole bwana, Lukamba bwana anamuendekeza sana yule mke wa pili, wa kwanza sijui yule kamfanya kama beki tatu na vitu yani kamfanya kama mfanya kazi na hivyo na hivyo. Wewe maneno ya Juma Lokole ulikuwa unayachukuliaje? Ulikuwa unafurahia, unaona kawaida anazingua, wewe ulikuwa unapokeaje?
Unajua Juma alikuwa ananisponda sana mimi kuliko hata mke mkubwa. Ila watu tu kwa sababu mke mkubwa kaongelewa ndo akaona kama yeye ndo kaambiwa sijui kama afanye kazi. Lakini ukiangalia sehemu zote alizoongea Juma kuhusu familia, mimi ndo kaniponda sana, tena sometimes mpaka anapita mipaka.
Unahisi ni kwa nini?
Sijajua ni kwa nini, lakini unajua kuna vitu vina happen kwenye familia. Mimi sio mwongeaji. Ndio sasa hivi nimeanza kuongea tena ni kwa sababu na nime launch my salon, lakini mimi sikuwahi kukaa nikaongea any shit kuhusiana na hii familia. Ila sometimes kuna vitu vinakuwa vina happen kwenye hii familia. Wangekuwa wanavijua hasa au kina Juma wange understand something, lakini hawavijui. Wao wanaangalia picha nje tu, Lukamba kaoa mke wa pili. Ila wangetakiwa waulize why ime happen hivi. Au kwa nini nyie mnaona kama Lukamba anabei sana kwa mke mdogo? Unajua anything happen for a reason, eh?
Tupe hiyo siri.
Mi si, yani ni mambo ya kifamilia, ila sometimes hamna tu mtu ambaye anaamka anataka kuoa. Okay, hamna tu mtu ambaye anaamka eti watu wanaona kuwa na base. Kuna there's a, sometimes hata kuna vitu nyinyi mlivyoona mtandaoni vilitokea vya kudisrespect. Unajua eh? Yaani afu mimi pia siwezi kuona mume wangu anatukana mtandaoni na mke wake, afu mimi nikachekelea. Hichi kitu sijawahi kuongea, lakini I have to. Kwa hiyo hata vile ambavyo wao wangekuwa watu ambao wanaongea hizi shit, wangekuwa wanafikiria eti leo mimi mke mtu naenda mtandaoni naandika matusi kumtukana mume wangu. Nyie mngeona mimi sijafanya kitu kizuri, na sio hata dini hairuhusu hivyo. Ila watu hawajaona. Ile tu kwa sababu Lukamba katoka out na Cecy ndo watu wanaona. That is not right. Wanatakiwa mtafute Luke wamuulize why it's like this. Hata kama hataongelea, but you guys mnatakiwa mjue kwa this. Kuna vitu vinakuwa vina happen behind. Ila tu ni kwa sababu mimi siwezi kukaa kwanza kuviongelea au Luke hawezi kuviongelea. Sometimes akili inahitajika yani kujua why inatokea hivi.
Kipindi kile wakati mnaingia kwenye mahusiano watu walisema huenda Lukamba amemuoa huyu mke wa pili kwa sababu ana pesa na mitonyo na vitu kama hivyo, anaweza kumsaidia kimaisha na kukua kibrand na vitu kama hivyo, lakini imekuwa exclusive baada ya kufungua wewe hapa, lakini ukatuambia Lukamba kachangia karibia milioni 19.
Hii hapa tuiwekaje sasa? Watu the way walivyokuwa wanaelewa kwamba Lukamba yuko na wewe kwa sababu ana pesa, lakini tunashangaa Lukamba sasa yeye ndo anatoa pesa. Huenda labda umetaka kutoa tu credit na kumfanya awepo pale juu, au kuna kitu gani?
So kweli, kwa sababu mimi nimekutana na Luke, mimi nilikuwa nafanya kazi ya modeling ambayo haina kipato hiko kuliko yeye kipato ambacho anakipata ofisini kwao. Kwa hiyo Luke alikuwa yeye mwenyewe ana kazi ya maana before me. Sasa hebu jiulize mimi napataje hizo pesa za kumpa yeye?
Zile safari za nje nje ni biashara, watu wanajua da Cecy yuko vizuri huyo, ndio maana Lukamba kang'ang'ania hapa.
Safari za nje ni kwa sababu nilikuwa naenda kikazi, lakini still ni safari ambazo zinahesabika. Sio kama zilikuwa 600, 700 kama anavyosafiri Luke. Luke kasafiri mara ngapi? Zaidi ya mara 1000. Mimi hata mara 50 haifiki. Lakini si, yani unaweza ukaona kila kazi anayofanya analipwa na bado mwisho wa mwezi analipwa. Sasa how come mimi nina pesa nyingi kuliko yeye?
Hivi kuna neno gani ambalo Lukamba alishaamini Juma Lokole alisha kupost hata kuandika, lakini ukaona kama huu ni utani au kama anasema hapa amepitiliza, ni ametupitiliza, hukupenda kabisa?
Pale kwanza alivyoniambia sijui wanawake wembamba wanaongoza kwa uchawi. Sikupenda, yani iliniboa sana kwa sababu hajui what is going on na hajui upande wa pili what is going on. And Juma sometimes akiwa anaongea anatakiwa pia yeye mwenyewe anafikiria asivuke mpaka, kwa sababu mimi pia nina familia, Luke pia ana familia. Hata wake wangu wakiona kitu kama kile hawezi kuwa na imani.
Mtu alewesha wa Tanzania huyo Lux, watu wakawa sija Tanzania ni mtu mwingine, ni Lukamba huyo. Sema hiyo ni the way unavyoifupisha. Unahitaje?
Nishazoea kumuita Luke.
We.
Yes.
Sisi waone tunaita Lukamba.
Mimi naita Luke.
We inabidi tumuite hivyo.
Sio mbaya.
Lakini poa, kitu ambacho unapambana nacho kwenye maisha kila siku kinakuwa kipo kinakudisappoint, lakini unapambana nacho kije kukaa sawa, na huenda hata watu ambao tunakiweka tofauti tutakuja kuamini. Ni kitu gani ambacho sasa hivi kwenye maisha yako?
Kitu ambacho nakipigania kiwe sawa ni wasiamini kama mimi nipo kwa ajili ya kumuumiza mtu. Ipo siku ataelewa kwa nini Lukamba kafanya hivi au kwa nini Lukamba anaishi maisha kama haya. Na mimi nilikuja kwa sababu ya mapenzi. Sio kwa sababu eti sijui ya kumuumiza mtu. Au chochote ambacho nakifanya sio kwa sababu namuumiza mtu. It's just a love. Angekuwepo mke mwenzangu hayupo ningekuwa nafanya hivyo, angesema kama nafanya kwa ajili ya kumuumiza mtu. So angesema ni mapenzi. Kwa mimi niache kumposti my husband, niache kumposti Luke eti kwa sababu anasema namuumiza mtu fulani. That is not true. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakipigania sana Watanzania waje kuelewa at the end of the day. Yeah.
Ushawahi
Kuna kitu ambacho Watanzania wananiboa sana. To this about my body. Because my body pays me. Ningekuwa mimi sina mwili huu, nisingekuwa nafanya kazi ya modeling. Naamini pia nisingefika hapa nilipofika. Kwa hiyo mwili wangu mimi unanilipa jamani. Wewe unaweza ukawa una kitu on your body like, but yani haikulipi, but my body pays me. Do you understand me?
Okay, nipe huu hapa ushauri kutokana na hiyo body yako ninavyoiona, ndo mwenyewe unasema inakupay, inakupa hela. Hivi Wema tunakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa na mwili ule fulani, lakini right now ana mwili fulani hivi slim. Wewe kura yako hapo unaipeleka wapi? Wema mara kwanza au Wema sasa hivi?
Wema wa sasa hivi mzuri jamani. Wa kwanza sio mbaya, ila wa sasa hivi amekuwa kipotable, unajua eh?
Eh?
Yaani napenda sana. Yaani nikimwona mtu mwembamba napenda sana. Yeah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, kitu chochote ambacho tunataka tuwashirikishe watazamaji wa Bona, mashabiki zako pia huenda na wateja wako pia huenda kwenye makeup yako Cecy. Chochote kile.
Okay, so kitu ambacho nilikuwa nataka kuwafahamisha ni kwamba baada ya kuilaunch nilitaka muda like 4 days ku relax at home, kwa sababu before nilikuwa napambana sana nikamilishe kuilaunch. Sasa kuanzia Ijumaa tunaanza kazi. Mteja yoyote ukitaka kuja, welcome, utanikuta mimi hapa. Ukitaka nikulembe mimi nitakulemba, ukitaka kulembwa na mfanyakazi wangu pia atakulemba.
Hamna ofa labda sasa hivi tunavyoanza kufungua?
Ofa zitakuwepo. Mtu akifika tutamwambia ofa yake ni.
Basi kwa kuwa mke wa kwanza alikosekana kwenye uzinduzi, hata Ijumaa tunapoanza hapo mpe hata invitation bwana. Mwambie uje kumpiga makeup moja hapa hatari ya bure tu ya off. Mkaribishe hapa kuangalia labda.
Tamkaribisha. Karibu mke mwenzangu upake makeup.
Hivi Cecy, hilo jina la Kikristo, lakini Lukamba tunajua ni Muislamu na wewe umeolewa Kiislamu. Hiyo ikoje? Mtu weke sawa kwa kumalizia.
Jina langu la Kiislamu naitwa Hanan.
Kwa hiyo unataka kutuambia umebadilisha jina kwa ajili ya Lukamba.
Yeah, Kwa hiyo unaweza ukaniita Han au Hanan.
Nyumbani ilikuwaje situation ulivyoambia nataka kubadilisha dini niolewe?
Nyumbani wananisikiliza mimi kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya maisha yangu, japokuwa wanataka ku make sure like kama ninahisi niko njia sahihi, wao hawana problem. So wao na Luke pia alikuwa na hekima, kaka yule maskini akawaelewesha wazazi wangu vizuri, wakamuelewa, kila kitu kikaenda sawa. Yeah.
Dini ukabadilisha.
Of course.
Kwa sasa hivi msikitini kama kawa.
Yeah.
Tunajua kusoma zile kidogo alifu nini.
Nafundishwa na mume wangu pia, kwa na ustazi ambaye alinitafutia waga anakuja kufundisha nyumbani.
Kidogo hapo ulipojua hapo hapo kidogo tuambie.
Kwambie nini sasa?
Hata hiyo alifu nini inachoendelea.
Sijafika kwenye alifu.
Wapi ulipofikia?
Kwanza najifunza salamu, najifunza na pia sala, kwa sababu kila siku lazima ni sala.
Hem, tukusikie basi hata ile salamu yako lafudhi yake tunataka tuisikie. Unajua umetoka kwenye Ukristo huko.
Jamani, unajua siwezi kitu kama dini siwezi tu kukiongea ongea. Ila siku moja
Salamu bwana, salamu.
tutafanya maulidi ya ndoa yetu, tutaalika watu, kwa hiyo mimi ndo nitakayesalisha.
We.
Yes.
Basi poa, mimi nikushukuru sana. Mimi ni Imani mtazamaji, na pia utakuwa umeenjoy about interview tuliweza kufanya pamoja na mwanadada CECY katika ofisi yake. Iko cool kinoma as you see. Na kama tulivyoona bwana hapa nje bwana lipo teza la Lukamba. Stories tulizozipata kwamba brother amesafiri, that's why mama amelikamatia. Mjawahi kumuona akiendesha mke wa kwanza?
Sijawahi kumuona.
Ah, unabana sana bwana CECY, unabana sana. Eh bwana, till next time bwana.
No.
Maeneo ya Mikocheni hapa ndio ilikupo hivi. Au sio? Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV. Bye bye.